Tukawashinda ni huyu afuataye. Ni huyu afuataye. Na nikitaja jina nitaomba wasifu wake utasomwa, na baadaye kama ambavyo katiba inasema yeye atakuja kutuambia pendekezo lake la mgombea mwenza, na akipendekeza pia wasifu wa mgombea mwenza utasomwa. Ndugu zangu wanachauma na Watanzania mnaotusikiliza, sisi Chaumma uchaguzi huu tumepanga kwamba lazima twende tukaipumzishe CCM, kwa sababu CCM inafanana na mchezaji ambaye yuko uwanjani ana dakika 64 toka aingie, hajapokea pasi anazopelekewa, hajapeleka pasi kwa wenzake, hajazuia goli, hajalenga goli, anakimbia tu uwanjani. Huyu mchezaji ni wa kupelekwa benchi akapumzike, aangalie mchezo unavyochezwa na Chaumma iingie ajifunze mchezo unavyofanywa. Kiungo huyu ambaye tunataka kumtangaza hapa, ambaye atatupeleka Chaumma katika mchezo huo na hadi tutoboe, ni ndugu Mheshimiwa Salum Mwalimu Jumaa. Salum Mwalimu Jumaa ndiye ambaye tumempendekeza, ndiye ambaye tunampendekeza kwenu wajumbe wa mkutano mkuu kwamba tumpitishe awe mbeba bendera ya Chaumma. Waheshimiwa wajumbe, kama tunakubaliana tusimame angalau kuweza kupokea hilo pendekezo. Asante sana. Sisi wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa tunapendekeza kwenu na kwa Watanzania kwamba mpokee Salum Mwalimu Jumaa kuwa mgombea wa urais kwa Chama cha Ukombozi wa Umma. Salum Mwalimu anaaminika, ana uwezo, anaweza kutupigania. Asanteni sana, tukae. Wakati tunakaa, namuomba Mheshimiwa Edward Kinabo asogee hapa aweze kuwasomea wajumbe wa mkutano mkuu na Watanzania wasifu wa Salum Mwalimu Jumaa ambaye ni mpendekezwa wetu kwenu. Mheshimiwa Kinabo, karibu uweze kusomea. Karibu sana kaka.
DJ Tofizo, chama cha umma moto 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 moto, chama chetu.
Chaumma, nguvu ya ukombozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa viongozi wa meza kuu, waheshimiwa sana wajumbe wa mkutano mkuu, waheshimiwa wageni waalikwa, mkiongozwa na Mheshimiwa Naibu Msajili wa vyama vya siasa, ndugu zetu kutoka kwenye vyombo vya habari, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba kwa heshima na taadhima, kwa niaba ya chama na kwa niaba ya kamati ya utafiti na kwa niaba ya kamati ya viongozi wakuu wa chama, nichukue fursa hii kuwasilisha wasifu wa Mheshimiwa Salum Mwalimu Jumaa ambaye amependekezwa kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uchaguzi mkuu wa 2025 kupitia Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA. Ndugu wajumbe, Mheshimiwa Salum Mwalimu Jumaa alizaliwa tarehe 24 mwezi Novemba mwaka 1979 kisiwani Zanzibar. Mheshimiwa Mwalimu ni mtoto wa tatu wa familia ya askari Navy marehemu Mzee Mwalimu Jumaa Mwalimu na mama mtangazaji mstaafu Bibi Fauziat Ismail Abud. Kwa wale watazamaji wa ITV wa hapo zamani, wa hapo nyuma, watamkumbuka mtangazaji mashuhuri Bibi Fauziat Ismail Abud, ndiye mama mzazi wa Mheshimiwa Salum Mwalimu Jumaa. Elimu. Mheshimiwa Salum Mwalimu Jumaa amepata elimu katika shule ya msingi Mkunazini kule kisiwani Zanzibar na akamalizia darasa la saba katika shule ya msingi Mlimwa iliyopo katika jiji la Dodoma mwaka 1995. Mwaka 1999 Mheshimiwa Salum Mwalimu alihitimu elimu ya kidato cha nne katika shule ya sekondari Kibaha, lakini kabla hapo alipita katika shule ya sekondari Dodoma kwa maana ya Dodoma Sekondari, shule ya sekondari Umbwe mkoani Kilimanjaro kabla ya kuhitimu katika shule ya Kibaha kwa elimu ya kidato cha nne. Mwaka 2002 Mheshimiwa Salum Mwalimu Jumaa alihitimu elimu ya juu ya sekondari kwa maana ya Advanced Secondary School A level katika shule ya sekondari Shaikom iliyoko mkoani Shinyanga. Kati ya mwaka 2004 na 2007 Mheshimiwa Salum Mwalimu amepata elimu ya chuo katika chuo cha IFM akiwa amesomea fani ya teknolojia ya habari, yani Information Technology, lakini pia akasoma katika chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambapo alisomea fani ya uandishi wa habari na mawasiliano ya umma kwa maana ya School of Journalism and Mass Communication, ambapo alipata shahada ya juu ya uzamili katika mawasiliano ya umma ambayo ilitolewa kwa pamoja na chuo cha taasisi ya kimataifa ya biashara cha India. Kati ya mwaka 2012 na 2014 Mheshimiwa Salum Mwalimu Jumaa amepata shahada ya uzamili katika utawala wa biashara akijikita katika eneo la biashara ya kimataifa, yani international trade, Master of Business Administration on International Trade katika chuo cha IFM. Kazi. Mheshimiwa Salum Mwalimu Jumaa amefanya kazi kwa miaka 8 akiwa mwandishi wa habari katika television ya Channel 10 kuanzia mwaka 2003 mpaka mwaka 2011. Kati ya mwaka 2011 mpaka 2014 Mheshimiwa Salum Mwalimu Jumaa amefanya kazi katika kampuni ya Vodacom, lakini kwa sababu ya wito wake katika siasa, wito wa kutumikia Watanzania, Mheshimiwa Salum Mwalimu alilazimika kutoka Vodacom na kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo aliteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa Chadema upande wa Zanzibar, ambapo alitumikia kuanzia mwaka 2014 mpaka mwaka 2024 kwa miaka 10. Kutoka mwezi Mei mwaka huu mpaka hivi sasa, Mheshimiwa Salum Mwalimu Jumaa Amekuwa katibu mkuu wa Chama cha Ukombozi wa Umma na ndani ya muda mfupi ameongoza utendaji wa chama kwenda katika kuwa chama kilichokuwa kwa kasi ndani ya kipindi cha miezi 2 kama ambavyo wote mmejionea.